Wapenzi katika imani, jambo la kushukuru limegawanyika sehemu mbili. Kuna kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ambazo alizotujalia katika maisha yetu, lakini pia sisi wanadamu kuna kushukuru kwa yule mwanadamu mwenzako ambaye atakuwa amekufanyia wema, atakuwa amekufanyia jambo zuri, unatakiwa umshukuru baada ya kukufanyia jema na zuri lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hawezi kumshukuru Allah yule ambaye hatokuwa na sifa ya kuwashukuru watu. Yaani mwanadamu mwenzako amekufanyia mazuri, mwanadamu mwenzako amekufanyia wema, baada ya kukufanyia wema hautaki kumshukuru, hautaki kumfanyia mambo mazuri baada ya kukufanyia jambo kama lile lilokuwa zuri. Ukimpata mwanadamu wa aina hii, wallahi hana uwezo wa kurudisha shukurani kwa Allah. Kwa nini? Mtume anakataa, la yashkuru llaha, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nani? Man la yashkuru nnasa, yule ambaye hawashukuru watu. Bali kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanaa ilaikum ma'rufa, yule ambaye atawafanyia mambo mazuri, yule ambaye atawafanyia mambo yaliyokuwa mema kwa ajili ya Allah jalla fi ula, fakafiuhu, Mtume anasema mlipeni mtu huyo. Anayekufanyia wema watakiwa umlipe. Hal jazau lihsan illa lihsan, je, hayakuwa malipo ya wema ni wema mfano wake? Anayekufanyia jambo zuri unatakiwa umlipe kama una uwezo wa kumlipa. Mtume anasema fa in lam tajidu ma tukafiuh, ikiwa hamwezi kupata cha kuweza kumlipa aliyowafanyia wema na mazuri, fad'u lahu, muombeeni dua mtu huyo mpaka muhisi ya kwamba tumemfanyia malipo yake mtu huyo. Leo maal asafi shadid, turudi katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Ni wangapi ambao wamefanyiwa ihsan na wema na wanadamu wenzao, lakini baada ya kufanyiwa wema malipo yake ni nini? Malipo yake ni ubovu, malipo yake ni mambo machafu na mambo mabaya kwake yeye, kama hajawahi kufanyiwa wema. Naweza kutoa mfano mmoja tu. Mathalan, umeingia ndani ya gari, ndani ya matatu, umefikiwa pale watu wanachukuliwa pesa zao. Kondakta yule akifika kwako, ukitia mkono kwenye mfuko wako hauna pesa, haina maana kwamba ni fukara au masikini. Yawezekana katika zile haraka haraka za kuondoka nyumbani, kipochi chako ulikiweka juu ya meza na ulipotoka ukaona umekiweka kwenye mfuko wako. Sasa ukiingia ndani ya gari, wewe una 100% ya kwamba mimi hela niko nayo. Kondakta anafika anakwambia, oya bro, pesa. Ukifanya namna hii hamna kitu. Na maisha yalivyokuwa magumu kwa sasa, Nairobi imegeuka shamba la mawe sasa. Utakapomwambia kondakta yule, samahani, nilikuwa na pochi naona nimeitia mfukoni, kumbe nimeisahau, kitaeleweka hapo? Hapo akieleweki. Mawili, upate msaada mtu akulipie, ama anakwambia mzee, shika chini, shika chini. Sasa ndugu yako pale, awe Muislamu awe si Muislamu, lakini ni ndugu yako kwa damu, kwa sababu baba yetu ni mmoja Adam, na mama yetu ni mmoja. Akamwambia kondakta, samahani bwana, wamdai pesa ngapi? Ah, huyu bwana mimi nataka 50 kwake bwana. Basi msipigizane kelele, 50 tu basi. Akatia mkono wake mfukoni. Haya bwana kondakta, ndiyo hii pesa ile bwana, akapewa. Wallahi, juu ya wema uliofanyiwa Watakiwa umshukuru yule mtu aliyokufanyia wema, kwa sababu ungeaibika, ungeadhirika mbele ya watu, lakini akaistiri aibu yako, akasema hapana, leo ni kwa huyu, kesho itakuwa kwangu bana, hapana, shika pesa yake ndiyo hii. Na pengine akakufanyia wema zaidi, ndugu yangu, huko unakokwenda una nauli ya kufika? Hapana, shika 500 hii utafika. Unatakiwa urudishe shukurani kwa yule mtu. Lakini leo maal asafi shadid, shukurani hiyo hakuna kwetu sisi wanadamu. Ndio Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani, kwa sababu ukingoja shukurani, asante ya punda itakuwa ni nini? Ni mateke, ni maudhi, matusi na matukano, ndio utatukanwa Shekhe. Kwa hiyo Allah jalla fi ula anasema wa in tashkuru yardahu lakum, na pindi mtakaposhukuru wanadamu, Allah na yeye atawaridhia juu ya kurudisha shukurani kwake. Kaangalie Suratu Zumar aya nambari 7. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, bali llaha fa'bud, bali Mwenyezi Mungu muabudu, wa kun minashakirin, na uwe ni miongoni mwa wale wenye sifa za kushukuru. Hiyo ni Suratu Zumar aya nambari 66.